Viongozi kadhaa wa Mlima Kenya wameshuhudiwa na kuripotiwa kuzomewa na wananchi waliowachagua. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na wenzake Faith Gitau, Kwea Thuku na Mwangi Kiunjuri wamekuwa na muda mgumu kuwahutubia wananchi kule Nyandarua na pia kwenye kaunti ya Murang'a. Hii ni licha ya kuwa walikuwa wameandamana na Rais William Ruto. Cha kushangaza ni kuwa wakati rais alikuwa akihutubu, umati ulitulia tuli kama maji ya mtungi wakisubiri kuwasha moto wa ghadhabu kwa viongozi wao. Ni sawa, tunaelewa nabii siku zote hana heshima kwao, lakini taswira hii haifai kupuuzwa na jicho la tathmini. Je, wananchi wamewakinai viongozi wao kwa kiasi gani? Je, viongozi wao wanaonekana kushughulikia maslahi ya nani kama sio ya wananchi kiasi chao kutoa thamini wanaposema nao? Tetesi za wananchi hawa hawa kuhongwa na viongozi wao ili wahudhurie mikutano pia ni za kutisha na kufunua tambara bovu kwenye kidonda kilichovunda cha uongozi mbovu na maadili potovu. Ni wakati sasa Rais William Ruto ajiite mkutano na kutathmini mashiko ya viongozi waliomsakia kura na ufuasi mlimani miaka mitatu iliyopita, la sivyo mlima usalie kuwa telezi kama wengi wanavyouona. Tahariri pia ina maswali chungu nzima kuhusu ajenda ya mikutano hii ya Rais Ruto inayowanasa wanasiasa wakipiga magoti na kumrai rais kuwaletea maendeleo ikiwemo kazi zilizo chini na majukumu yao. Na hiyo ndiyo tahariri jioni ya leo.